Wanaume wengi ndani ya majumba yetu haya tumeshikwa na madawa ya kishirikina. Huo ndio ukweli nasema. Na ukija ukiangalia asili na chanzo, wakati mwingine ni wazazi ambao ni wa kike wanawashawishi mabinti zao. Najaribu kutoa mfano ambao ni hai, watu wanielewe. Mfano, kijana mashaallah, ana kazi nzuri na ana fedha, anawaangalia wazazi wake vizuri, kawaweka kwenye mandhari ambayo ni nzuri. Leo mama wa mtoto yule wa kike au mama wa yule mke anahitaji ile huduma ambayo inayofanywa kwa yule mama yake na baba yake yule mume ziamie kwao. Anaanza kumshawishi yule mtoto wa kike akimwambia, sikiliza wewe, ukiwa mjinga tutakufa maskini. Sasa mama, watakaje? Mimi nina mganga wangu mzuri sana, nahitaji kile ambacho kinachopewa wale wazazi wa mume wako kiletwe kwetu. Mtoto wa kike anapokubali juu ya maasi haya ambayo kwamba mama yake anamuelekeza akayafanye, ili wadhulumiwe watu ambao hawana hatia, ajue yeye na mama yake wamefanya katika madhambi yaliyokuwa makubwa ambayo yatawatoa ndani ya Uislamu. Na leo haya ndio yanofanyika ndani ya majumba. Kijana alikuwa anawaangalia wazazi wake vizuri, mpaka wanajisifu wazazi wale wawili mbele ya kijana wao. Siku mbili na kipande, kijana anabadilika shekhe, huduma zote zinahamia upande wa ukweni. Sasa nyumba zajengwa kule, watu wa kule ndo wasomeshwa shekhe, watu wa kule ndo wahudumiwa. Dada yake yule mke wake akija akili ya shida, hata ya pesa ngapi anapewa, kaka akija anapewa, wazazi wale wa upande wa kule wakija wanapewa. Lakini baba au kaka ambaye ni damu yake au mama anapokuja anaambiwa, mama mimi hapa sina kitu, wakati ndani ya nyumba fedha anayo, lakini kwa sababu ya sihiru tiwala, uchawi ambao ni wa mapenzi, kijana amekwenda kubadilishwa akili yake. Wakati huo utamlaumu nani shekhe?